Asante. Leo sisi Wanakimara ni furaha kubwa kuwepo hapa tukizingatia na kukumbuka historia ya kuanzishwa kwa chama chetu cha Mapinduzi ambacho kilianzishwa tarehe 5 Februari 1977, ikiwa ni muunganiko wa vyama viwili vikuu, chama cha TANU na chama cha ASP. Lakini tunawakumbuka sana na viongozi wetu ambao walifanya maamuzi haya ya busara na hekima kukubaliana na kukubali kwamba tuwe na chama kimoja ambacho mpaka leo kimeibuka kwa chama chenye nguvu, chama kinachokubalika kwa wananchi. Na katika kumbukumbu zetu tunaangalia Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 1977 kilipozaliwa, kimeendelea kuongoza na kushika dola kwa umakini mkubwa, na bado tuna matarajio makubwa katika uongozi safi tulionao kuanzia kwenye mashina yetu, matawi, kata mpaka ngazi ya kitaifa. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi amekasimu kazi kubwa kwetu, tuendelee kukitunza chama, kukilinda, kukihifadhi na kuhakikisha kwamba kila tunapofika kipindi cha chaguzi zote Chama cha Mapinduzi kinaendelea kung'ara. Na tunayo furaha kubwa kwa kazi kubwa ambayo kiongozi wetu wa kitaifa anayoifanya. Tumekuja hapa kwenye hospitali hii ya wilaya ya Ubungo tukizingatia kwamba haya ni matunda ya chama chetu cha Mapinduzi kupitia kwake mama yetu ambaye alitoa fedha na kuweza kuijenga hii hospitali. Na hospitali hii imesaidia sana. Ukiangalia mazingira ya wilaya yetu ya Ubungo, watu walikuwa wanahangaika kwenda umbali, lakini sasa vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa maana ya hospitali unavipata hapa. Ametupa waganga ambao ni makini, ametupa wafanyakazi ambao kazi wanaoifanya wanatekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo tunaendelea kumuombea maisha marefu, tunaendelea kumuombea afya njema ili aendelee kutuongoza katika kuelekea kufanya kila lililo jema ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile hatuwasahau viongozi wetu ambao wapo pamoja naye, ambaye tunaye makamu wa rais, tunaye katibu mkuu wa chama, tunao viongozi wote ambao wako juu wakiangalia chama chetu cha Mapinduzi. Basi katika siku hii ya leo sisi tukiwa tunajumuika na Watanzania wote katika kuadhimisha siku hii ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, iwe ni siku njema ambayo tunaikabidhi kwa Mwenyezi Mungu aibariki na endelee kukibariki Chama cha Mapinduzi, awabariki wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi na wale ambao sio wanachama wa Mapinduzi, kwa sababu wote tunaamini pamoja tutaweza kujenga nchi yetu ya Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Sasa ni vyema tukasikia salamu za kwa ujumla kupitia mtendaji mkuu mganga mfawidhi wa hospitali yetu ya wilaya ambayo ipo ndani ya kata yako ya Kimara, ipo ndani ya mtaa wa Baruti. Kipekee karibu sana mganga mfawidhi.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kuweza kukusanyika pamoja hapa na kufanya kazi ambayo tumeweza kuifanya. Labda kwa kuanza mimi nijitambulishe. Mimi naitwa Nchangwa Numba, ni daktari na ndo mganga mfawizi wa hospitali yetu ya wilaya ya Ubungo. Asanteni sana. Niwashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa moyo wa dhati na kwa niaba ya watumishi wa hospitali ya Ubungo niwashukuru sana. Hospitali ziko nyingi lakini mkapendekeza mje hospitali ya wilaya ya Ubungo. Kwa nawashukuruni sana. Mmefanya mambo mazuri, mmefanya usafi ambao sisi ni kauli mbiu yetu, maana pasipo usafi huenda magonjwa mengine yakaongezeka kwa sababu ya usafi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kutusaidia kwenye hilo, lakini kubwa zaidi mmefanya jambo la kiimani, kwa sababu kutoa ni moyo, sio? Mmeweza kutoa zawadi kwa kina mama. Tuna kina mama ambao wamejifungua, lakini wengine kule ni wahitaji.
Lakini kwa kupendezwa na kwa kufikiria, sijajua Mungu ndo ameongoza hilo, mmeweza kuwakumbuka kina mama, mmewapa zawadi. Hongereni sana. Na mimi kwa niaba ya watumishi wa hospitali ya wilaya Ubungo tunawapongezeni sana. Tunaombea kila la heri. Mungu awajalie muendelee kuwa na afya njema na muendelee kuchapa kazi kama mwenyekiti wetu wa chama. Na mimi huenda na mimi pia nimo kwenye chama. Ukishakuwa mganga mfawizi unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, sio? Sasa na mimi naitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana katibu hapo aligusia. Nilipofika ofisini nikaangalia, sikuona ilani ya chama. Nikasema sasa kama natekeleza ilani ya chama na ilani ya chama haipo mezani, natekeleza nini? Kwa hiyo nilifanya mawasiliano na nashukuru kwamba uweza nitapata ilani ya chama kwa sababu ndo ninachokitekeleza. Kwa hiyo niwashukuru sana sana, kazi kubwa mmefanya, lakini pia nishukuru Chama cha Mapinduzi kama mwenezi alivyotangulia kwamba imeelekeza muweze kufanya majukumu ya kijamii, majukumu ya kijamii kama mlivyofanya. Tunashukuruni sana.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Ismail Mvungi, ndo diwani wa kata hii ya Kimara. Hapa sasa hivi tuko mtaa huu wa Baruti ambao upo ndani ya kata ya Kimara katika hospitali yetu ya wilaya ya Ubungo ambayo iko ndani ya kata ya Kimara. Kiukweli mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, diwani wa kata ya Kimara, lakini ni diwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kuja kushirikiana na wanachama wenzangu kuangalia namna gani tunaweza tukayaweka mazingira ya hospitali yawe safi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kile tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu tumejaribu kuwaona wagonjwa sana sana, tumeenda kuwaona kina mama pamoja na watoto ambao wamejifungua kule, kina mama ambao wamejifungua kwa ajili ya kuwapa kile ambacho tumejaliwa. Lakini cha tatu ambacho kimefanyika hapa ambacho ndo kubwa zaidi kinasukuma mengine haya yote ni kupata historia ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetolewa, historia hiyo imetolewa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kimara, na ametoa historia kama ulivyokwisha tangulia kusema, diwani kijana, nimezaliwa hivi karibuni tu, ukiangalia Chama cha Mapinduzi ni kikongwe kuliko hata mimi. Kwa hiyo historia hii ilikuwa ni msingi mzuri sana kwangu mimi, hasa mimi pamoja na vijana wenzangu. Kwa hiyo imetolewa historia nzuri kiukweli, angalau tunafahamu historia ya chama chetu kupitia kwa wazee wetu ambao akina mwenyekiti hapa, mwenyekiti wa kata ametuongoza vizuri, na tumechukua na yale mazuri ambayo yamezungumzwa ndani ya historia ile tumeyachukua sisi kama vijana tuweze kuyafanyia kazi. Na moja kubwa ambalo tumelichukua ni mshikamano, kuongoza kwa busara. Hivyo vyote ambavyo tumevichukua kutoka kwa viongozi waliotutangulia wa Chama cha Mapinduzi, tukianza na Mwalimu Nyerere kuja mpaka sasa hivi Mama Samia ameshikilia usukani. Tumevichukua sisi kama vijana ili tuweze, kwa sababu sisi vijana ndo taifa la kesho. Kwa hiyo vile wanavyovifanya wazee wetu sisi ndo tunavichukua, vinakuwa kama mfano kwetu na kiigizo chema ili tuweze kutenda vizuri huko mbeleni tunapokwenda. Hilo ndo kubwa.
Viva Samia Suluhu, viva! Viva! Viva Kinana, viva! Viva! Viva Nchimbi, viva! Viva! Viva Makonda, viva! Viva! Viva Abasi Mtemvu, viva! Viva! Viva Robert Mbowe, viva! Viva! Viva Bosco Bugali, viva! Viva! Viva wenye viti wa mashina, viva! Viva! Shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Maadhimisho ya miaka 47, kauli mbiu inasema shiriki uchaguzi kwa uadilifu.